Ukisoma kwenye 2 Corinthians chapter 11, Wakorintho wa pili 11 na mstari wa 21. Nanena kwa jinsi ya kujidhiri kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kiupuzi. Mimi nami ninenao ujasiri. Verse 22, wao ni Waibrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Hawa ni watu walikuwa wanajiita Waisraeli, Waibrania. Mtu anajigonga kifua, mimi nimetoka Central Kenya, mimi ni Mnyeri, mimi ni wa Ukambani, mambo kama hayo. Na mambo kama hayo ndio unaona ikiwa na politicians. Na Paulo watu walifika mahali watu wakaanza kujigamba na kabila zao. Na unakumbuka Paul kuna siku moja alienda kutembelea Simon Peter. Paulo hakuwa na Yesu. He was not among the 12 disciples of Jesus Christ. Paulo alikuwa anakaa, alikuwa anawaua wa Kristo. Siku moja akienda Damascus kuwa wa Kristo, akiteremka kwenye road, Damascus Road. Ukienda Israel utakuta Damascus Road. Israel imezungukwa, Jerusalem imezungukwa na gates. Kuna gate moja ambayo imeshikana na barabara ya kwenda Damascus. Sasa Paulo alikuwa anaenda na hiyo barabara ndiye aende akaue wa Kristo. Na wakati Paulo alikuwa anaenda Acts chapter 9 akawa converted. Si mnajua hiyo? Na Paul akapigwa na upofu siku tatu. For 3 days. Yesu alishuka akamscratch uso. Akasikia kama ni scales, akawa kipofu. Alafu akasikia sauti imemwambia, Sauli, Sauli, kwani wanidhihaki? Na Paulo akauliza, ni nani wewe? Nimekudhihaki namna gani? Ndio Yesu akaongea, akaambia Paul ni Yesu. Mimi ni Jesus, umekuwa ukinitesa, unanitesa kwa nini? Sasa wakati Paulo walibishana na Yesu kidogo wakajibizana, akauliza Yesu, nifanye nini? Praise the name of the Lord. Na Paulo akawa kipofu, akaelekezwa for the 3 days mpaka kwa mtu anaitwa Ananias. Yesu alimwelekeza huko, si Anania na Safira. Kuna Anania alikuwa mhubiri. Na hapo ndipo Paulo wakati aliombewa macho yake ikaona, Paulo akawa na problem ya macho. Paulo akawa na problem ya macho, macho yake ikawa inatoka uzi. Uzi ni zile zitu zinaziita na Kikuyu nyoi. Nyoi, si ni nyoi? Zinatoka, zikaanza kutoka huku. Na Paulo ikawa ni mwiba kwenye maisha yake. Ukisoma kwenye Second Corinthians chapter 12 utasikia Paulo akisema alikuwa na mwiba kwenye mwili wake. Ali na muigua, alikuwa na mwiba, a thorn in the flesh, not in the spirit. A thorn in the flesh. That thorn in the flesh ni macho yake. Na Paulo akaambia Wagalatia, mlikuwa mumenipenda kiasi kwamba kama mungekuwa na uwezo. Galatians chapter what? Pastor James ameondoka. Francis nitafutie. Mlikuwa na uwezo ya kwamba kama ingewezekana mungeng'oa macho yenyu munipatie, mubadilishe, yani mtoe yangu. Because Paulo had an issue ya macho yake, na Paulo angesimama aongee, macho yake ilikuwa inalia. Hakuwa na hiyo problem. Kulingana na historia, the development of the problem ilianza wakati aliscratchiwa. I'm waiting for that verse in the book of Galatians. Galatians chapter 4 verse 15. Hebu soma hapo. Kuwapi basi kule kujiita heri? Maana na washuhudu kwamba kama ingeliwezekana mungaling'oa macho yenyu mukanipa mimi. That was the problem, was the weakness Paulo alikuwa nayo. Haleluya kanisa. Na Paulo anasema kama mungekuwa na uwezo. Na ndio unaona huwa anasema mara nyingi, every person born again or not born again, Mungu hawezi kukufanya 100%. Hata hii mnasikiaga Mrs. Kenya na Mrs. World, they are not perfect. Huo ni urembo wa uso. Kanyaga kanyaga yeye utakuta ako na weakness fulani kwenye maisha yake. Because kila Mungu hangeweka mwanadamu akiwa perfect. Only Jesus Christ was perfect. And Jesus was not perfected on the cross. He was the perfect on the cross. Wacha nirudie tena. Kristo hangekuwa kukamilishwa kwenye msalaba.
Alikuwa mkamilifu ambaye aliwekwa kwenye msalaba. Do you get my point? And that is why Yesu hakufanya kosa lolote. Usianze kufanya kosa. Lakini Paul had a weakness kwenye mwili wake. In the book of 2 Corinthians chapter 12, hebu tusome hapo, niwasomee verse 7. Nitawaelekeza kuhusu the scars of life. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Paulo anasema hivi ni kwa sababu alitokewa na Yesu. Yesu akamuordain, akamchagua. Na nilikuwa nasema hiyo verse tutasoma tu. Na alikuwa anasema hivi, alitoka Jerusalem, alitoka mahali alikuwa anakaa akaenda Jerusalem kukutana na wanafunzi wa Yesu. Na akaenda kwa Simon Peter for 2 weeks. Paulo ameenda kutembelea Petro na walionana na Petro once. Akaenda kutembea kwake. Na wakati alienda kutembea kwa Simon Peter, akakaa kwa Simon, neno linasema alikaa kwa Simon Peter about 2 weeks. Na hizo 2 weeks walikuwa wamekosana na Simon Peter. Imagine walikuwa wamekosana kwa kukaa pamoja. Anointing mbili. Anointing imepewa funguo za Wayahudi na anointing amepewa Gentiles, because Paul had a high calling kuliko Simon Peter. Paulo alikuwa na mwito wa juu sana kuliko Simon Peter. Maana Simon Peter alikuwa ametumwa kwa nyumba ya Muisraeli, kwa Myahudi, na ndio alikuwa anakataa kwenda kwa Cornelius. Lakini Paul, ukiangalia Acts chapter 9, alipewa kazi tatu. Aliambiwa ataenda kwa Muisraeli, Jews, utafika kwa Jews, utawahubiria, utaenda kwa Gentiles, sisi na ni Jews, na utaenda kwa noble people, kwa watu wakubwa. Na ndio naona Paulo alikuwa prisoner mara nyingi, na akiwa prisoner alikuwa anawahubiria wakiwa gereza, na watu wengi waliokoka akiwa prison, hata wakubwa wa prison. Si mnajua hata Acts chapter 16 yule mtu mlinda jela aliokoka na familia yake. Paulo aliitwa kwa hao watu. Lakini nasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Wale ambao wanatumika kwa Mungu, ukiona Mungu na sana sana ukiomba sana, ndiposa unaonanga tukifast sana. Mtu akifasti sana siku 7, siku 3, siku 14. Umewahi kwa nini nikitoka kwenye mlima wa Mungu na kutananga na challenges? Usije mkatoshana na Mungu, maana umeongezewa anointing, nguvu za Mungu, za Roho Mtakatifu. Usije ukaona kama umefika level ya juu kuliko wengine. Na ndio unaona kama kuna watu wanakuanga na weakness sana, especially ni wale wanatumiangwa na kinywa cha Mungu, manabii. Unaona watu wale wanatoanga unabii, watu hao sana sana unakutananga na challenges sana. Na ndio unaona manabii wengi hawananga kitu. Are you in the house? Mtikua ameni. Manabii wengi wale wanatoanga unabii sana sana ndio naweza kuta wakwambia nipe mbao. Niko chini sana. Because kuna kitu, God is a jealous God. Hawezi kubali mafuta yake ikupeleke juu. Na ndio unaona manabii wengi. Wewe ukiona Elijah alikuwa nabii mkubwa na alienda na gari ya farasi. Maana manabii wengi vipawa vile strong, powerful, wengi wanakuanga hawana kitu sana, kwa sababu anointing ambayo wako nayo ni special na ni lazima ilindwe. Mungu anakuweka hapo katikati. Anajua akikutoa hapa akupeleke Muthaiga, ukakaange Muthaiga, unabii utaisha. Sasa nakwambia we utakaa katikati ya watu wa kawaida, ndio nikutumia vizuri. Hapo najua kuna mtu anasema ai. Okay. Paul anasema hivyo. Praise the name of the Lord. Akawa na mwiba. Nimesema ukitoka kwenye prayer center au ukitoka kwenye fasting, hata waimbaji wetu hawa, when you sing a song na usikie kabisa watu wameanguka kwenye viti au unatumiwa sana, don't expect utaenda uambiwe na fulani unaimbishanga vizuri sana. Hiyo ni kuinuliwa. Hiyo watu wanakuinua ni vizuri, wanakuambia Pastor Gitahi ni mzuri. Kile mtu anafanya kuna kamwiba kwenye maisha yako. Neno linasema na makusudi nisipate kujivuna kupita nini? Kwa hivyo kuna kujivuna lakini usipite, usijigongagonge kifua kiasi useme mimi kama siko kwa praise team, hiyo praise team haiwezi kwenda vizuri. Mimi kama siko kwa kwaya, kwaya hiyo haiwezi kwenda vizuri. Wewe unajitafutia downfall.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Kila mtu aseme mwiba katika mwili. It is not in the spirit, ni mwiba katika mwili. Pastor James, unainuliwa kamwiba hapa kanisani. Hako kamwiba ndio kamekuwa tisho yako. Mpaka maji rangi yake ni kama uigua. Kila mtu neighbor anaweza kuwa ni mwiba wako. Wewe usianze kusema ni pepo. Unajua kuna mahali unakemea na ni pepo. Paulo aliwekewa kamwiba ya macho. Ndio tumesoma Galatians chapter 4 verse 15. Anaambia Wagalatia, kama mungekuwa na uwezo mungeng'oa, kwanza anatumia hilo neno, mungeng'oa macho yenyu munipatie, munibadilishie na yangu, kwa vile mumenipenda. Maana Paulo angesimama miujiza alikuwa anatumia handkerchiefs. Paulo amewahi fufua. Si mnajua Paulo amewahi fufua? Si alifufua Eutychus? Mtu anafufua kijana, anasema hajalala, anamuita Eutychus, stand up. Maiti inasimama. Lakini nyoi zinamsumbua. That sasa anasema it is a thorn in the flesh. Asijisifu. Hallelujah. Umeona mzee kama huyo akiongea mbele ya watu, saa yote anashinda akilia. Saa yote anashinda whatever. Na bado watu wanaona anatenda muujiza. Mimi ningeomba leo, maana kuna nguvu zinashuka. Usiangalie mwiba wako. Let not your thorn ikulete chini. Can you see? Paulo anasema, tusome hiyo 2 Corinthians 12 kidogo. Hiyo verse 7 tuendelee, niwafundishe kitu hapo. Haya, na makusudi nisipate kujifuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Mafunuo ni anointing, ni gift. Unafunuliwa mambo mengi. Mjumbe wa shetani. Wa? Hapo ukiangalia kuna anointing na shetani ili anipige. Aha. Nisije nikajivuna kupita kiasi. Haya, kwa hiyo ngoma ni hayo rutha tuhure kidogo. Kwa hivyo shetani anapewangwa nafasi ya tupige kidogo. Na wale wanaombaga shetani mnamuua, msiue shetani. Shetani hawezi kufa. Utamuua leo kesho. Shetani nakuua na kupiga bomb, die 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 die. We, uwe mapepo. Anatumia mapepo. Satan cannot die. The Bible says resist the devil. Uresist shetani. Verse 8 inasema, tusome pamoja. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara ngapi? Kwamba kinitoke. Aha, verse 9. Naye akaniambia. Nani aliambia Paul? Yesu Bwana akamwambia Paul, neema yangu. Haya, ambia jirani yako neema ya Mungu ya kutosha. Ho, unapigwa lakini Mungu anakuambia neema yangu usijali. Usijali. Unaweka salon hapo, mwingine anakuja anaweka iko na vitu zaidi ya yako. Unaenda kwa Mungu unamwambia mimi ndio natoanga na nilitolewa unabii na toa kwa ufalme wako. Anakuambia neema. Hawa inasema hivi, maana uweza wangu, hiyo neema yangu ya kutosha. Maana tusome hapo, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Na Kiingereza weka hiyo verse 9. Tuanzie hiyo na Kiingereza verse 7 haraka haraka. To keep me from becoming conceited because of this. Tuwekee version nyingine. Natakanga ile tunaelewa sisi wote. Version hiyo ingine, Francis please. Inasema hivi, unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelations. Why? Sisi wachungaji. There was given to me a thorn in the flesh, the messenger of shaitani to buffet me, ya kunichokoza. Saa hii umetoka kanisani, power imeshuka. Kwanza wewe ndio ulianguka kwa kiti, watu wale walikuwa wako pote. Baada ya hapo ukitoka, mtu anakuambia hii, nimeona vile unakuanga na mapepo nyingi kanisani. Nani anointing? Ile yote ulikuwa nayo, nguvu ambazo ulikuwa nazo, unasikia kabisa umetolewa pumzi. Hii usiblame, usionee huyo.
Ni kamwiba kalio kwenye mwili wako kamedungwa ili kwamba zile nguvu umepokea usione wewe ndio umepokea nguvu kuliko wengine. Do you get my point? Ukitoka hapa ukienda nyumbani unakutana na mambo. The message of Satan, okay, lest I should be exalted above measure. Kwa hivyo kuna kule kujiinua, kujipiga kifua, unasema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Amen. Ni kama vile tumeombea mvua hapa juzi na tukaisimamisha immediately na ikasimama na watu wakaenda nyumbani. Kufika kwa nyumba ikanyesha. Si ilinyesha sana usiku huo. Siwezi kwenda nikisema mimi am a rain stopper kila mahali nikienda. Mbali na hayo, labda kuna kamwimba kamenitokea nikanikuta, nimeshikwa na jambo hili. Nisije nikajiinua, usije ukajiinua above measure. Verse 8 inasema, for this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. Verse 9 inasema, ndio turudi kwa screen, and he said unto me, my grace is sufficient for thee. Aya, tusome hapa pamoja. For my strength is made perfect in weakness. The strength of God cannot be made perfect in his strength. Hallelujah. It is made in your weaknesses most gladly. Therefore will I rather glory of my infirmities, that the power of Christ may rest upon. Taigua hiyo horo kwagira. Most gladly, kwa furaha zaidi, therefore I will rather glory in my infirmity, that the power of Christ may rest upon me. Verse 10 nasema, therefore I take pleasure in infirmities. Tuweke na Kiswahili hiyo, ndio turudi sasa kwa verse ambayo nataka kusoma. Kwa hebu tuende pamoja, one to go church. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Ate Paulo anasema napendezwa na nini? Na kwa nini sisi tunapendezwa na anointing? Upendezwe na udhaifu na ufidhuli na misiba, haya, na adha na shida, na kwa ajili ya nani? Kwa hivyo wale wanateseka kwa ajili ya Kristo, the Lord's strength is manifested in your life in Jesus' mighty name. Maana ni wapo dhaifu ndipo nilipo na nini? So when I am weak, I am strong. May the Lord strengthen you in Jesus Christ's mighty name. Wacha tuondoke hapo kidogo, nitawasomea verse nyingine. Nauliza swali, hata kama watu wamefanya dhambi wengi katikati ya COVID, saa hii Kristo tarumbeta ikilia, watu wengi wataenda mbinguni. Maana zile charges tunapitia wapendwa, si moja. Nikikupatia simu yangu usome message ambazo napata kila siku, utahurumia watu, maana kuna shida. Sasa umekuta watu wanatorokea kwa Mungu kanisa, watu wameanza kuomba, watu wanatafuta Kristo. So corona tunaweza kufika mbinguni saa hii tarumbeta ilie, tuonyeshwe ile group itaenda mbinguni in the period of corona. Ukute ni nyingi, ni group kubwa kuliko ile before corona. Watu waanze kushukuru corona. Ona gukiri mundu ungikua thaa ici agacokerie corona Ngai ngatho. Akifika mbinguni aanze kuambia asante Yesu kwa sababu ya COVID-19. Maana COVID ndio ilifanya aokoke. Jana usiku peke yake wa manane nimeombea watu watatu kuokoka. Mmoja kutoka Kisumu, mwingine kutoka Qatar, nikombea mwingine kutoka huku tu Kenya. Ni wapi? Sijui kama ni Machakos. Watu wananipigia simu tu, mtu unamuuliza unataka nini? Nataka kuokoka. Unajua ni vigumu kitambo mtu kupigia simu akwambia nataka kuokoka. Saa hii watu wanaokoka. Na corona si baya vile tunaona. Haya, tuongeeni ukweli. Maana saa ile watu wako wadhaifu ndio wanakaribia Mungu, wako strong. Hallelujah. Labda corona itakuja period ya sijui, nimesikia kuna wave 2. Jana nilikuwa naangalia news za international, nikakuta kuanzia kesho nchi kama gani? Nchi kama kuna nchi nimeona zinafunga mashule tena, zingine zimefunga. Kama nchi za Iraq. Iraq nimeona wanaenda kusema wanafunga mashule tena. Nchi kama America, New York City Area hiyo nilisikia shule kuanzia Tuesday, watoto hawatarudi shule tena, watakaa kwa nyumba. Yaani jambo linaendelea after hili. Corona wave 2, Kenya tumeambiwa hivi, tumeambiwa hivi. Na vile ninaona inaenda tu, vile tunaomba ndio inaongezeka. Sijui kama umeai fast upone tumbo. Ukiwa siku ya tatu badala ya tumbo ipone, sasa ni mgongo na tumbo na kichwa. Did you get my point? Unakuta ulikuwa unaomba Mungu akupe school fees, badala ya school fees unakosa hata ya rent. Hivyo ndivyo kuko. Lakini when you are weak, you are strong. Tell your neighbor you are strong. Hallelujah. Amen. Kukiendelea hivyo utakuta hata kazi zimeanza kufungwa. Tukiendelea hivyo utakuta hata hapa kanisani hatukuji. Wale wamenizunguka wataanza kuteseka hata wao. Maana labda kile wanapata, kile tunapata waajiriwa, utakuta hakipatikani. Watafanya nini? Hawatanichukia na moyo, wataelewa wote. Na wakielewa si kwa sababu wataanza kutafuta namna zingine. That weakness, udhaifu huo ukiingia, wapendwa, utatusukuma kwa Mungu, watoto. Maana Mungu ana value ufalme wa Mungu. Paulo anasema alipatiwa a thorn in the flesh. Corona it is a thorn katika maisha ya watu wengine. Na itakuwa kwa sababu dunia nzima hili jambo likielekea hivyo, isipokuwa kwa Magufuli. Waliombea nchi yao na nchi yao wanasema iko sawa, si ni kweli? Sasa mtu akiwa na uoga ikashuka, nchi zingine ikashuka, hata Kenya. Unakuta mtu anauliza kutaenda namna gani? Mimi nataka nikwambie leo, that corona wacha itusongeshe kwa Mungu, lakini wewe haitakushika. Lakini kile unajua, when you are weak, the strength of God cannot be manifested where there is no weakness. Ukiremain ukiwa na strength forever, hakuna wakati nguvu za Kristo zitakuwa dhahiri kwako. No, no way church. No way church. Andika point hii very important. Wacha tusome kwenye kitabu cha 2 Corinthians 11 verse 21. Mahali tulikuwa. Nisome verse 23 hapo hivyo. Nao ni wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu. Twende verse 24. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Kwa nini Paulo amesema hivi? Alienda kwa Wayahudi, sasa anajisifu. Hebu turudi verse what? Hebu some verse 22 haraka haraka Francis, ndio tuweze. Wao ni Waibrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Verse 3 inasema, verse 23 inasema wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu. Hapo Paulo anasema na Kikuyu ndiraria ta ndi muguruku niguo na nena ki haya. Kwa hivyo kuna na wale wanasemanga hapa ngoma ciakwa ciokira, wewe una mapepo. Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi nini, katika mapigo kupita. Paulo alikuwa anatoa ngwa katika mauti mara nyingi. Mnakumbuka Paulo, kuna mahali nitafutie Pastor James kwa Bible, mahali Paulo was stoned, anasema I was stoned in the book of Acts. Ni vizuri mimi ni mtu wa kusoma maandiko mengi. Kuna mahali Paulo alipigwa akajengewa kamlima kamawe na watu wakasema wamemuua. Alipigwa na mawe, akapigwa na mawe, wakafikiri Paulo akafikiria wao wakafikiria amekufa. Paulo aliamka akajitingiza akaenda kuhubiri upande mwingine. Ni Acts chapter 14 verses 19. Wacha tusome hapo. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano, hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Aha. Verse 20 nasema, lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote. Haya, hebu angalia. Lakini wanafunzi walipokuwa wamemzunguka pande, unajua alipigwa na mawe, akapigwa na mawe, wakadhani amekufa, akapigwa akajengewa kamlima.
Wanafunzi wakamzunguka. Sasa waanze maombolezo, waende wamzike. Lakini wanafunzi walipokuwa wamekimzunguka pande zote, akasimama. Mi naomba na wewe usimame katika Kristo Yesu. Najua kuna wakati umepigwa na mawe kwenye maisha yako ya poverty, lack of finance, watu wamekuinukia, watu wenyu hawataki kukuona, kila kitu chako hakiendi vizuri, uko na magonjwa, ukipona homa, sijui kifua inawaka, sijui nini. Hizo ni mawe unapigwa zote, na hata unakaa mahali unakuwa desperate, unakuwa isolated, hata unajidharau. Mimi natangaza kama unapitia hali kama hiyo, usimame katika Kristo Yesu. Nguvu za Mungu zidhihirike kwako. Akasimama, akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka, akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Kuna swali huwa najiulizanga hapa. Paulo alipona na siku mbili. Kamuthuri wanyu ama 40. Akapona, akaingia ndani ya mji kuhubiri. Sasa tukirudi hapo tulikuwa Corinthians, hapo Second Corinthians, hiyo Second Corinthians 2 verse chapter 11 verse 23. Paulo anasema nao katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, na katika mauti mara nyingi. Paulo sio mara moja alikuwa afe. Alikuwa amepitia mapigo mara nyingi. Hapa kanisani, hapa Kenya, hakuna mtu amefika level ya Paul na Ayubu. Kwa hivyo kama unasema unapitia, unajua mambo mengi. Kuna mtu aliniambia jana amenitumia message, ameniambia pastor, nataka kujitoa uhai, nataka kujiua. Sasa okay, nikamtumia tu scripture moja kwa sababu alini SMS na mimi nikamu SMS. Hauwezi kupita mambo kama haya. Haujafika level hii ya kupigwa. Ni nani hapa ameaipigwa mpaka akufe? Verse 24 inasema, tusome pamoja verse 24, naenda kumaliza. Kwa Wayahudi mara ngapi? Nalipata mapigo 40 kasoro. Kwa nini? Amesema kasoro moja. Asipite ya nani? Maana Yesu alipigwa mara 39. Kwa hivyo Paulo kwa kunyenyekea alipigwa, imagine Paulo alipigwa hata zaidi ya Yesu mijeredi. Lakini anasema aka minus 1 asije akapita ya Yesu. Verse 25 inasema mara tatu nalipigwa kwa bakora. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Hiyo tumesoma. Mara tatu nalivunjiwa jahazi. Yaani jahazi ni meli, ilienda injini ikaharibiwa na huko. Ndio Paulo akufie kwenye bahari. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Verse 26 inasema mara ngapi? Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, ha? Hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu. Ate ndugu za nani? Hey. Za uongo. Kwa hivyo ni kusema hata watu wa kuongea uongo wanatumwa kwako. Mtu anaongea uongo juu yako na ni uongo. Ehe, hizo ni hatari. Kwanza zinaitwa hatari, hatari. Sema hatari. Ambia jirani yako ni hatari, hatari, hatari. Kwa hivyo mahatari zimetuzunguka wapendwa. Verse 27 inasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi. Paulo alikuwa anakesha peke yake kwa baridi. Hata kuna verse moja anasema ni nchi inaitwa Troa, mji. Ukienda huko unikujie na koti yangu, undehere kabuti tondu ni hĩndĩ ya heho. Kwa hivyo kuna wakati kulikuwa na winter. Ukienda Israel kuna winter, Asia. Paulo akahubiri bila hata koti ya winter, ya kuzuia baridi kwa mwili. Mpaka anatumana anasema nilikuwa mji fulani nikaacha koti huko. Ukikuja uniletee koti yangu. Kwa hivyo ni kusema hata Paulo alishikwa na homa. Tuendelee usikie, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi. Hiyo iko sawa. Hiyo si fasting. Paulo alifast hii tuna fast ya kuamua. Paulo fasted because of hunger strike. Paulo alilala njaa. Hey, na katika baridi na kuwa uchi. Mungu, mtu mmoja aseme Mungu nisaidie. Sasa mimi point yangu ilikuwa hapa, maana nataka tuombe. Je, Hii verse peke yake hii verse peke yake ya uchi. Na unakuta mtu anaweza gombanisha Mungu. Na nilisema katika COVID watu wengi hawajanunua nguo mpya. Sasa ndio nimeona wameanza kuja na wapi wapi. Unaanza kusema hata mavazi sivai nzuri. Paulo alienda mpaka uchi. Mudhurio, huyu mzee alihubiri hata akiwa uchi. Lakini amesema out of those weaknesses the power of Christ was manifested. Mi naomba nguvu za Mungu zidhihirike kwako. Hata kama unakaa nyumba ya mabati, hata kama kwa plot ile unainukiwa, hata kama kwa plot ile unakaa, mnapanga laini kwa bafu asubuhi, unamkanga saa 11 kuoga before bafu ichafuliwe. Tumepitia huko. Kama uko hapo unasikianga uchungu. Na kwa plot kunaingianga hata watu wengine wa tabia mbaya. Sijui kama umeika kwa plot unakutanga watu wazima wanapupu kwa bafu. Unakuta unaenda kwa bafu lakini ni chafu. Unaona kama Mungu amekuacha. Sijui kama umehaianika nguo zako ukakuta zimeibiwa kama tano. Sijui kama umepita mahali unakuta ya kwamba situation ambayo uko ni situation ambayo unataka Mungu aingilie. Mimi nimekwambia Paulo amesema when we are weak we are strong. Kila mtu ainue mkono. Nimetangaza when you are weak you are strong. Baba, ninahamisha watu hata zile manyumba wako. Yule ambaye amesikia neema yake amechoka kukaa mahali yako asimame. Simama tu, muda wangu naenda kuisha, nataka kuomba.